Kwa majina naitwa Dr. Dennis Tipe, ni mkurugenzi wa kituo chetu cha utafiti wa kilimo Tanzania TARI, kituo cha Uyole. Sisi hapa tuna majukumu mahususi ya kufanya utafiti wa mazao mbalimbali pamoja na teknolojia zingine ambazo zinahitajika katika uzalishaji wa mazao ya kilimo. Leo tunaadhimisha siku ya mkulima wa ulezi. Siku ya mkulima ulezi TARI Uyole. Ni zao muhimu sana katika wakati huu wa mabadiliko ya tabia ya nchi. Zao hili ni muhimu sana kwa sababu kwanza inahimili mabadiliko ya tabia ya nchi. Zao hili linastawi katika maeneo yenye mvua kidogo na inafanya vizuri katika maeneo yenye rutuba kidogo. Kwa hiyo ni zao maksusi katika maeneo ambayo yana changamoto ya mvua. Lakini kwa nini linafanyikia Uyole Mbeya? Uyole Mbeya ni kituo ambayo kinafanya utafiti nyanda za juu kusini, na tunapozungumzia nyanda za juu kusini ni ndio kapu la chakula nchi hii. Na nyanda hii pia ina mazao mbalimbali yanayofanya vizuri. Ulezi ni zao mojawapo linalofanya vizuri sana nyanda za juu kusini. Kwa hiyo sisi Uyole hapa tunaadhimisha siku ya mkulima ulezi, na lengo letu kubwa, kwanza lengo namba moja ni kuwajulisha watumiaji, wakulima, wafanyabiashara na walaji kwa ujumla kwamba ulezi una umuhimu mkubwa sana katika afya na katika lishe ya binadamu. Kwa nini ni muhimu? Kwanza, ulezi una kiwango kikubwa sana cha calcium. Kwa hiyo maana yake ni nini? Inaimarisha mifupa kwa kiwango kikubwa sana. Calcium iliyopo kwenye ulezi ni zaidi ya 30%, ni mara 30 ya nafaka zingine. Lakini ukiacha calcium, kuna madini kama madini ya chuma ambayo ni muhimu kwa kuongeza damu na zinki kwa kuimarisha afya ya mwili. Lakini kikubwa zaidi pia ni kiwango kikubwa cha carbohydrate iliyopo humu, zaidi ya 60% tunaizungumzia. Kwa hiyo maana yake katika lishe na katika chakula, ulezi ni zao muhimu sana na kuondoa udumafu ambao umewakumba watoto wengi katika ukanda huu wa nyanda za juu kusini. Ulezi una soko kubwa kulinganisha na nafaka zingine. Na soko hili linatokana na nini? Kwanza, upotevu wa zao hili ni mdogo sana. Zao hili likivunwa una uwezo wa kutunza miaka 5 hadi 7 na haijabunguliwa na wadudu, kwa sababu kiwango cha mbegu hii ni kidogo sana. Mdudu hawezi kukishambulia, hawezi kuingia humu, hakuna shida katika utunzaji. Kwa maana ya kwamba kipindi ambacho soko limepanda, wewe kwa sababu una uwezo wa kuitunza kwa muda mrefu, hiyo inakuhakikishia kuendana na soko la wakati huo. Kwa hiyo ni katika uhifadhi wake. Lakini tukiacha sasa lishe pamoja na soko lililopo, manufaa mengine kwa wakulima ni kwamba mbegu hizi tulizonazo TARI Uyole, tuna zaidi ya mbegu 3 ambazo zimeshasajiliwa na kituo hichi, lakini kuna mbegu zingine 6 kama leo wakulima walivyochagua hapa, hizo tayari zinakuwa kwenye hatua za mwisho za kutolewa. Kwa hiyo hizi zote ni katika kuchangia kipato cha mkulima, lakini pia kuhakikisha lishe ya mkulima moja moja na jamii ya Watanzania kwa ujumla. Na bado kipato, alafu bado tunazungumzia pia katika kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Ni vizuri tukatumia nafasi hii pia tukaangalia mazao haya mbadala katika lishe ya mtu mmoja mmoja, ya watoto na jamii maalum. Watumie ulezi kama sehemu ya lishe yao.
Saidi Juma Madito ni katibu tawala msaidizi sehemu ya uchumi na uzalishaji. Lakini ni chachu kwao sasa kuendelea kujifunza na mazao mengine ambayo kule wanakotoka pengine nazalishwa. Maana tunaelewa kwenye sekta ya kilimo huwezi kuwa master wa kila kitu. Pengine hapo utafundishwa kuhusu ulezi, lakini ukienda kule Dodoma kuna zabibu, ukienda kule Mtwara kuna ufuta, ukienda sijui nani kuna korosho na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo elimu ya kilimo ni endelevu. Ni juhudi zako wewe mwenyewe sasa unapopata fursa kama hii kuitumia kwa ajili ya kujifunza.
Hapa TARI wamezalisha mbegu ambazo tunaweza kupata matokeo mazuri kwa ekari moja. Huko nyuma zao hili watu walipata maximum ya gunia moja mpaka mbili kwa heka, lakini hapa tuna mbegu ambazo unaweza kupata gunia 18 katika ujazo wa heka moja. Hivyo tukizungumza kwa maana ya faida na biashara, mbegu bora TARI wamejitahidi, na wakulima sasa mje mpate mbegu bora kama ambavyo siku ya leo mmeitumia kukagua na kutoa ushauri mbalimbali pamoja na maoni kuhusiana na mbegu zinazozalishwa hapa. Kwa Mbeya tunapambana na swala la lishe.
Katika kuhakikisha viwango vya bora vya lishe vilivyowekwa kitaifa basi tunavifikia na kuhakikisha changamoto hii ya lishe ya watoto chini ya miaka 5 katika wilaya yetu ya Mbeya inatatuliwa kwa wakulima wetu kutumia mazao haya yanayotokana na ulezi pamoja na product zake. Maana mengi yamesemwa kuhusu zao hili, limekuwa likipotea kwenye uwanda wa vyakula kwa kuwa ni mazao ya zamani, lakini bado ni mazao ambayo yakipewa msukumo na kipaumbele kinachostahili, changamoto ya lishe kwa watoto wetu itakwisha kabisa. Tutaona ukuaji wa idadi ya wakulima wanaopanda zao la ulezi katika uwanda huu wa nyanda za juu kusini, hasa katika wilaya hii yetu ya Mbeya. Zaidi ya kupata mbegu bora, lakini waiteni hapa, waandaeni session fupi fupi ili tukitoka hapa tupate wakulima bora zaidi, tuweze kukuza tija ya zao lile katika wilaya hii, lakini pia iende pia kwenye wilaya nyingine ambazo uoto wake unasapoti zao hilo. Wananchi wa Mbeya wawe wa kwanza kufaidika na taasisi hii. Niendelee kumpongeza mkurugenzi kwa effort hizi mbalimbali. Naamini leo tumeshiriki siku ya wakulima ya ulezi, tutashiriki pia siku nyingine ya mazao mengine, yote katika dhana nzima ya kuongeza thamani katika mnyororo wa kilimo, lakini pili katika kuwafanya wananchi wa wilaya ya Mbeya na mikoa ya jirani wafaidike na uwepo wa taasisi hii maeneo haya.
Ndugu zangu wana Uyole, tusije tukawa nyuma. Hii shirika liko ndani ya kata ya Uyole. Leo tunajifunza mambo ya ulezi, tulikuwa tujui. Mimi mwenyewe nimefika hapa nashangaa ulezi huko hivyo. Tulikuwa tunajua wanalima Sumbawanga tu, leo Uyole hapa, mifugo Uyole, tutakoma wapi? Bila shirika hili sipati picha tungekuwa wapi wana Uyole? Kwa sababu kazi zetu kubwa ni kilimo, ufugaji, lakini bila hawa tungekuwa wapi?